Naitwa Augen Sylvester, kwa jina la kazi naitwa Morgan.
Okay, bro unaitwa nani?
Naitwa Yohana Selemani Kopwe.
Okay. Wazee mnafanya shughuli ya ususi, si ndio? Tukipenda kujua ofisi yako iko wapi?
Ofisi yangu ipo Kinondoni Biafra, ukishuka mtaa wa Ombozi ndo napatikana.
Kaka hapo.
Nipo Riverside maeneo ya Ubungo pale.
So wewe umeajiriwa au ni ofisi yako mwenyewe?
Ni ofisi yangu mwenyewe nimejiajiri.
Wewe peke yako.
Ya peke yangu.
Okay, bro, wewe ni umeajiriwa au ni ofisi yako mwenyewe?
Nimeajiriwa. Nipo kwa.
Sawa, kwa nini uliamua kujikita katika hii kazi ya ususi na si kazi nyingine? Tumezoea kuona vijana wakifanya labda kazi za kunyoa, labda wengine wakifungua maduka ya nguo, lakini kwa upande wako umeona ni bora kufanya kazi ya ususi na ni mtoto wa kiume. Kwako hii imekuwaje?
Amna, mimi mwanzo hii ilikuwa sio idea yangu. Nilikuwa nataka nikafanya mambo mengine, lakini baadaye akatokea mtu, kwa nini hii kazi kidogo ni nzuri na inalipa. Kwa upande mwingine ni kazi ambayo wenyewe tunasema kwa kijana ni kazi ya mikono yako, kujitegemea. Nikaona basi ngoja kwanza nijifunze taratibu taratibu, sio mbaya. Mwisho wa siku ndio kaona kwenye kuajiriwa, kwenye kwa baadaye nikaona nifungue hata kibanda changu taratibu taratibu, wewe hapa.
Kaka, wewe nini kilikusukuma sana sana kujikita kwenye kazi ya ususi?
Kilichosukuma zaidi ni bosi wangu. Bosi wangu aliniita akaniambia kaa hapa chini jifunze, kwa sababu nilikuwa katika hali mbaya sana. Nilikuwa sina shughuli za kufanya kama hivyo, hatuna elimu. Nilipoanza kujifunza ndani ya miezi miwili mitatu nikaanza kujua, basi nilikuwa nikaa hapo hapo.
So ulijifunza?
Nilijifunza.
Ilikuwa ngumu sana labda kujua kusuka?
Hapana, kwangu mimi haikuwa ngumu sana, sababu ni kitu kilikuwa nini, ni kitu ambacho nilikipenda kwanza, alafu nikaamua kufanya ndani ya miezi miwili mitatu nikaweza. Yeah.
Kaka, wewe kwako haukuogopa? Pengine unajua kwenye jamii mara nyingi wanaosuka wengi ni wanawake, wanaume ni wachache sana ambao pengine hufanya kazi hii ya ususi. Kwako wewe baada ya kuanza kufanya kazi hii haukuogopa pengine labda mtaa utakucheka na vitu kama hivyo?
Kwanza kwanza kidogo ilikuwa mtihani, yani ilikuwa mtihani. Ya, lazima kidogo anasema mwanzo mgumu, lakini mwisho wa siku baadaye kujulikana taratibu unazoeleka. Unazoeleka na watu, mwisho wa siku unakuja kujulikana. Mwisho wa siku mpaka sasa hivi wananiheshimu kutokana na kazi yangu hapo.
Kwako bro, wewe haukuogopa kidogo kuanza? Maana unajua jamii kidogo mitazamo tofauti, kuona kijana wa kiume anafanya kazi ya kusuka watu wanakuwa wanaona tofauti kidogo. Kwako wewe ilikuwaje?
Kwa kweli kwangu mimi hapo ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu ni namna ambayo nilionekana watu wakaniambia hizo kazi za kike, unafanyaje kazi za kike hizo? Ila nikasema hapana, sina shughuli za kufanya, hii ndo kazi yangu. Yeah. Hiyo ndo kitu ambacho kilinisupport mimi mwenyewe kwanza, nilikipenda. Sikuangalia mtu fulani anasema hizo kazi unashikashika nywele, unashikashika wanawake nywele, ndio unajua. Lakini nikasema hapana, hii ni cha kwangu. Umeona? Ndio kama hivyo. Ila namshukuru Mungu.
Una mke?
Hapana.
Okay. Bro, wewe kwa upande wako una mke?
Mimi na girlfriend.
Okay. Mpenzi wako anachukuliaje hii kazi? Changamoto zikoje? Unajua wewe watu wengi ambao wanafanya nao kazi ni wanawake, alafu kwa upande wako mpenzi wako anachukuliaje hii?
Kwa hiyo utakuta yani kwa kweli ni mtihani, sema kwa kuwa kazi yangu anaijua na yani nahusika na wanawake, utakuta japo ndio hivyo. Uwivu ni lazima kwake. Kwa hiyo utamshika mwisho wa siku sasa anaelewa mwenyewe. Hii ni kazi yangu, itabaki kuwa kazi yangu na ndio maisha yangu. Yeah.
Bro, changamoto kubwa kwenye kazi hii kwa upande wako ni ipi?
Changamoto kwangu mimi kubwa sana, si changamoto kubwa, sina changamoto nyingi, lakini naweza kusema kwamba kuna namna ambavyo unajua kazi zetu mara nyingi ni wanawake, na asilimia kubwa hata marafiki. Yaani simu yangu hata kipigwa sasa hivi ni wanawake tu. Wanaume unaweza kukuta tu ni mwanaume tu anakupa hai. Umeona changamoto kubwa sana ambayo unakuta ni labda unakuta mtu unakuta unamtengeneza mteja umfurahishi. Umeona? Umfurahishi, umtengeneze vizuri atoke. Usipomtengeneza vizuri unakuta anarudi anakufumulisha, bwana mimi sijapenda. Umeona? Hiyo ndio kitu ambacho unaona ndio changamoto kubwa.
Ni mtihani sana, unakuwa unazingua sana wateja pengine ukifanya kazi vibaya.
Ukikaa vibaya, kwa sababu lazima mkae. Maana mtu mwingine anakuambia bwana nitengeneze niwe hivi, afu ukimwangalia na yeye na muonekano jinsi alivyo umweke vile vile. Umeona? Unakuta ukitengeneza hivi akwambia hapana. Hivi bwana hapana. Siwezi kutengeneza kitu kama hicho.
Kaka, hapo changamoto kubwa kwako, kubwa kabisa kwenye kazi hii ni ipi?
Changamoto ni kama hapa mwenzangu alizosema, anaweza mtu akaja labda akaona unamtengeneza mtu akasema nataka nitengeneze kama huyo dada. Yeye tu mwambie watu, nitengeneze hivyo. Mwisho wa siku sasa yule nao ni tofauti.
Umeona? Style ile imefanya na ngaya kwa kweli ndio ya huyu ukimtengeneza huyu inafifia. Kwa mwisho wa siku mbona ule umemtengeneza vizuri, umempendelea. Mimi umenifanyia hivi, sababu mwisho wa siku inakuja mtihani, bora akufuata kwambie bwana nitengeneze jinsi nilivyo mimi.
Okay.
Basi unatengeneza, mwisho wa siku anakubali kazi yako. Siku zinaenda hapo.
Wenye wake zao hawazingui?
Wapo wanaozingua kusema kweli, wengi baba, wengi.
Shida nini sasa?
Kuna mwingine anaweza kukwambia wewe ndio umeona saloni hiyo tu ya Mogani, nyingine uzioni, mbona zingine unasema hamna, wewe ndio unatengeneza vizuri. Lakini mitihani ipo. Ipo mingi sana.
Kwa hiyo wenye wake zao vipi?
Yaani hiyo ndio changamoto kwangu. Wakuta kwa sababu si pale ofisini wakuta wateja wengi, unakuta wateja wako kama 20, unakuta mteja anakuja masaa, anakaa masaa, anakuja asubuhi anatoka saa 9, saa 10. Mume mtu akija, bwana masaa yote siku nzima unakaa saluni vipi? Lakini changamoto kubwa unakuta ndio hiyo. Unakuta watu wanakuja watu wengi, umeona anashindwa namna ambavyo yeye mwenyewe atajiweka, kwa sababu unakuta ndio unakuta namna ambavyo unakuta mtu anakuja siku nzima. Unajua ni changamoto hata kama ni wewe unakuta boyfriend wako na mwanamke wako siku nzima anashinda saloni, lazima uwe na maswali ya kumjibu.
Cha kuwaambia hao wenye wake zao mzee, unawaambia nini?
Wakubaliana tu na kazi yetu, kwa sababu sasa wakileta tena bwana wewe utakuta mtu kaja labda umeshika labda kichwa, unajua kwa mtu umempaka labda vitu fulani mafuta, unafanya massage mwanaume wake hapo, vitu vingine unaweza ukafanya vitu wewe mwenyewe yani humfanyii huduma kwa sababu mtu wake yupo. Wewe sasa tu kumwacha bwana nenda tu ukafanyia huduma basi picha liisha.
Unapiga hadi massage mzee?
Kila kitu.
Wake za watu unapiga massage. Umejiachia mwenyewe.
Bila kawaida ndio uzoefu, ndio kazi utafanya tena massage za massage za kichwa kwa hiyo ni kawaida.
Ndio kazi. Au sio? Sawa, cha mwisho labda kwa vijana ambao pengine wanaitazama kazi hii kama kazi ambayo ya wanawake, wewe unawaambia nini?
Kwa mimi nawaambia hii ni kazi tu kama kazi nyingine. Na ndio maana sisi tunaishi ingekuwa sasa kama kazi ya ajabu. Sasa hivi sema okay, tofauti na zamani ndio kama anafanya kazi za kike kike. Lakini sasa hivi tena sio kazi za kike mzee baba, tuko mbali kidogo japo sio sana.
Okay, kaka wewe cha mwisho kwa jamii ambayo pengine inachukulia labda kazi hii ni ya wanawake, tunawaambia nini?
Cha kuambia sana nakwambia niwaambia ususi ni ajira. Ni ajira kama ajira nyingine ambao wanaajiriwa sehemu nyingine, unaweza kupata kipato chako ukafanya mambo yako mengine. Ndio hicho.
Shukrani sana bro.
Amina.
Mmetisha.